Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Baada ya kusambaa kwa video ikimuonesha msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize na bondia maarufu Hassan Mwakinyo wakileteana noma gym, hatimaye Harmonize ameamua kuomba radhi na kufafanua kipi kilichotokea hadi ikaleta shida hiyo ambayo watu wengi wanazidi kucomment mambo mbalimbali kutoka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Of course hii video inaenda viral kweli kweli na ni video ambayo ina zaidi ya dakika 3 ikionyesha Hassan Mwakinyo na Harmonize wakizingwana au wakivutana nusu kuzichapa. Kama wasingekuwa walinzi wa Harmonize na labda yule trainer wa Hassan Mwakinyo, labda leo tungekuwa na story nyingine. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story amefafanua kwa kuandika hivi: nitangulize neno sorry kwa yeyote aliyekutana na video ya mzozano na Hassan Watanga. Binafsi sikuwahi fikiria kwamba yuko serious, nilikuwa namchukulia kama mtu wa maneno wa maneno tu mtandaoni, ila kwa bahati mbaya sana jana wakati naingia gym kanitolea maneno ya dharau na matusi ya kuhusisha hadi wazazi. Nilishindwa kujizuia. Kama mwanadamu pengine ningeweza kutumia busara zaidi, ila hasira zilimpelekea utata huo. Itoshe kusema ipo haja ya kulinda heshima yangu, sambamba na kumwambia askalili watu Mwakinyo, let's make it official, twende round mtu mbili ili tuheshimiane. Hivyo ndivyo alivyomaliza Harmonize. So Harmonize hapa anafafanua juu ya kile ambacho kilitokea. Anadai kwamba chanzo cha vurugu yote ile ambayo tunaiona kwenye clip video ambayo ina trend now mitandaoni ni Hassan Mwakinyo. Alianza kumtolea maneno machafu pindi tu Harmonize akiingia gym. Mzozano wa Hassan Mwakinyo na Harmonize sio wa jana wala leo, ni mzozano wa muda mrefu na wamekuwa wakitupiana maneno mara kwa mara kupitia mtandao wa Instagram, ambapo Harmonize anadai kwamba ana uwezo wa kumpiga bondia Hassan Mwakinyo, huku Hassan Mwakinyo na yeye akidai kwamba Harmonize atafute kiki kupitia muziki huko alikozoea, lakini kwenye upande wa ngumi huku aachane nako kwa sababu hawezi kufua dafu hata dakika mbili akiingia ulingoni na bondia kama yeye Hassan Mwakinyo. So baada ya hayo yote kuendelea mitandaoni, Harmonize anadai kwamba kidesign yeye alihisi kwamba ni utani tu wa mtandaoni, lakini kumbe Hassan Mwakinyo alilichukulia serious hilo jambo, na kwa mujibu wa Harmonize na yeye anadai kwamba kwa sasa kuna kila sababu ya yeye pia kuwa serious na jambo hili, na kama vipi waingie ulingoni yeye na Hassan Mwakinyo ili waweze kutafuta heshima kati ya Harmonize na Hassan Mwakinyo, ifahamike nani anastahili kuheshimiwa na mwenzie. Mimi ni kuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu Amino TV kama bado hujasubscribe long time kupokea taarifa mbalimbali juu ya mambo mengi ambayo yanazidi kuchukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia nikuombe niwekee comment yako hapo, kati ya Hassan Mwakinyo na Harmonize wakiingia ulingoni, unahisi nani atachapika vibaya mno?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.